Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Sisi kama Child Support Tanzania ni asasi ya kiraia ambayo tumeanzishwa mwaka 2008 na tunafanya kazi katika maeneo makubwa matatu katika sekta ya elimu, afya na ushawishi wa mabadiliko ya kisera. Kwa hiyo tunafanya uchechemuzi wetu na ushawishi wa mabadiliko ya kisera katika hizo kongani kubwa tatu. Kazi zetu kama shirika, tuna shule jumuishi ya mfano kama Child Support Tanzania ambayo tunatoa elimu jumuishi katika ngazi ya awali, lakini pia tunatoa elimu ya amali kwa watoto na vijana wenye ulemavu. Shule imenufaisha zaidi ya watoto 500 na vijana wenye ulemavu wamenufaika kwa kupata elimu lakini pia kwa kupata ajira. Katika vijana ambao tunawatrain pia tunahakikisha wamepata nafasi za ajira. Katika upande wa elimu, sisi kama shirika tumeweza kusajili zaidi ya watoto 1,089 wenye ulemavu katika shule mbalimbali ambazo tunafanya nazo mradi toka tumeanzishwa mwaka 2008, lakini pia tumeweza kuzifikia shule 68 za serikali. Tuna shule yetu ya mfano, lakini pia tumeweza kufikia shule 68 za serikali ambazo tumewajengea uwezo wa elimu, lakini pia tumeanzisha vikundi vya watoto kama unavyoona takwimu zetu hapo chini. Kwa hiyo tumetoa mafunzo kwa walimu zaidi ya walimu 600 ambao kwa sasa wana uwezo wa kutrain wenzao kwenye masuala ya elimu jumuishi, lakini pia wana uwezo wa kuendesha mfumo wa elimu jumuishi katika shule zao kwa kutumia njia ya mtoto kwa mtoto. Tumewafikia zaidi ya viongozi 220 ambao ni maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, maafisa elimu, na hawa wote tumewatrain kwenye masuala mazima ya elimu jumuishi, masuala ya haki, ulinzi na usalama wa mtoto. Lakini pia tumeweza kuanzisha vikundi 68 vya haki za watoto, Child Rights Clubs. Tunaanzisha vikundi hivi kwa sababu tunaamini mtoto ili aweze kujitetea na kumtetea mwenzie lazima kwanza ajue haki zake. Lakini katika kujua haki zake basi ajue pia majukumu yake kama mtoto ili kutengeneza jamii jumuishi, lakini jamii ambayo au watoto ambao wanatambua pia wajibu wao kama watoto wa utii, wajibu wa kusikiliza na mambo mengine.
Mengi ambayo tumeweza kuyapata katika kutekeleza hayo yote tulionayo. Tumekutana bado na changamoto nyingi sana, lakini changamoto hizo hatujazibeba kama taasisi, tunaziita changamoto za kisekta, yaani changamoto ya disability inclusion ambayo kwanza kabisa ni upungufu ama uhaba wa rasilimali. Rasilimali kwa maana ya fedha, rasilimali kwa maana ya watumishi wenye maarifa toshelezi, lakini pia rasilimali kwa maana ya uwekezaji wetu, investments. Bado tuna gap kubwa sana. Tunaposema mfano uandikishaji jumuishi, how much has the government invested kuhakikisha kwamba mtu mwenye ulemavu wa kuona na kusikia anaweza kujiandikisha au akapiga kura bila kuwa na kikwazo kwamba kura yake ikaibiwa. Hiyo ni mifano midogo, lakini pia upungufu wa uwezo kama tulivyoelezea hapo, bado sekta yetu ina uwezo mchache wa kifedha, matumizi ya tehama, mifumo yenyewe ya kimashirika, lakini hata maarifa. Mwisho kabisa ni ushirikishwaji. Naomba niibe point ya Kikobota, integration, inclusion and participation ya watu wenye ulemavu. Huwa tumekutana katika kazi zetu kwa mwaka mmoja sasa. Mtu akiwa na tukio anakwambia, "Bwana Damas, na kazi kesho, njoo." Hajamuandaa Damas kwamba unakuja kufanya nini, kikao kinahusu nini, lakini mwisho wa siku tunaambiwa watu wenye ulemavu walishirikishwa, na hata akienda pale hapewi fursa ya kuchangia au maoni yake kufanyiwa kazi. So hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo na tunatamani kuona zikifanikiwa.
Tuyachukue haya na sisi kama wawakilishi wenu, amezungumza sana hapa, Kwamba huwa mnaingia bungeni, lakini platform ya kuongea na kusema muipati. Mtaishia kuona, kuangalia na kutafuta nafasi ya kuonana aidha na waziri, unaona, au na wabunge, utaongea nao kwa muda mfupi, unaona. Lakini sisi tukiwa tumeyashiba haya, tuna platform, naweza katumia pale dakika 10, 15 nikaongea habari ya changamoto za walemavu au za watu wenye mahitaji maalum, na sauti yangu ikapazwa kwa maana kwa serikali, lakini jamii na wananchi wote wakaweza wakaisikia. Sisi tukiyashiba haya vizuri, manake mmeyafikisha maeneo sahihi, unaona, na sisi tutayafikisha eneo sahihi na kwa wakati sahihi, unaona. Kwa mimi niombe, pamoja na mjadala ambayo itaendelea hii, mwisho wa siku ile maazimio yetu sisi tuyachukue, tuyabebe, tuweze tukaiambie na kuisimamia serikali iweze kwenda kuyafanyia kazi.